Na naanza kabisa na gazeti la Jambo Leo ambalo kwa siku ya leo linajinadi na habari inayosema marufuku kampeni nyumba za ibada. Tume ya uchaguzi yapigilia msumari, Mufti atoa angalizo. Watanzania milioni 23 kumchagua rais ajaye Oktoba 25. Ni katika ukurasa wa 4, lakini kuna habari nyingine inayosema waandishi acheni ushabiki, asema hivyo Kikwete, ambapo Rais Jakaya Kikwete amewataka waandishi wa habari kuacha ushabiki wa vyama vya siasa na badala yake wajikite katika kutoa habari kwa umakini kwa kuzingatia taaluma. Kauli ya Rais Kikwete imekuja wakati taifa likijiandaa na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika nchini Oktoba 25 mwaka huu. Alitoa kauli hiyo Dar es Salaam jana wakati akiagwa na wafanyakazi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, huku akivitaka vyombo vya habari kuripoti au kutangaza taarifa zao bila ushabiki wa vyama. Ni habari hiyo inasema waandishi acheni ushabiki. Lakini kuna habari nyingine ya tofauti kabisa inasema ACT Wazalendo yatangaza mgombea urais mwanamke, ambapo kuna habari picha hapa ikimwonyesha mgombea urais wa ACT Wazalendo Anna Mghwira akiwa katika moja ya mikutano ya hadhara ya kuimarisha chama hicho, na ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Kurasa za ndani, ukurasa wake wa pili ni habari hiyo ambayo imetoka ukurasa wa kwanza ikisema ACT Wazalendo yatangaza mgombea urais mwanamke, ambapo chama cha ACT Wazalendo kimemtangaza mgombea wake wa urais ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho Anna Mghwira, wakati mgombea mwenza ni Hamadi Musa Yusuf. Akitangaza uamuzi wa halmashauri kuu ya chama hicho kuhusu wagombea hao, mshauri wa chama hicho Profesa Kitila Mkumbo alisema wamefikia uamuzi huo baada ya chama hicho kukubaliana kuwa hao ndio watakaogombea kwa ngazi hiyo ya urais katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Habari ya tofauti inasema Magufuli kurudisha fomu leo, lakini Bulaya akimbiwa Chadema Bunda. Ni katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu, marufuku kampeni nyumba za ibada, ambapo umetoka katika ukurasa wa kwanza. Ni kusomea kwa uchache tu, ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imepiga marufuku viongozi wa dini zote nchini kuacha kugeuza nyumba za ibada viwanja vya kampeni na za kisiasa, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Pia imeomba viongozi hao kutumia nafasi zao kuelimisha waamini wao umuhimu wa kushiriki kupiga kura katika uchaguzi huo utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Ni gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo linavyojinadi. Tutazame gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo kwa siku ya leo ina habari kubwa ambayo inasema hatua tano za Lowassa Ikulu. Ni katika ukurasa wa pili na watatu, na hapa kuna picha ikimwonyesha mgombea kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Edward Lowassa. Lakini habari nyingine, utata BVR, ni katika ukurasa wa 4. Habari nyingine ikisema 8 wafa ajalini, lakini Manji azua balaa CCM. Ni katika ukurasa wa mbele. Ukurasa wa pili ambapo habari hii imetoka katika ukurasa wa kwanza ikisema hatua tano za Lowassa. Nikusomee kwa uchache. Wakati joto la uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu likizidi kupanda, mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa amebakiza hatua tano zitakazomwezesha kuingia Ikulu. Lowassa ambaye ni waziri mkuu wa zamani pia anaungwa mkono na vyama vinne vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA ambavyo ni Chadema, NLD, NCCR Mageuzi na CUF. Anatarajia kutoa upinzani mkali wa Chama cha Mapinduzi CCM kilichomteua waziri wa ujenzi Dr. John Pombe Magufuli kuwania uraisi. Na katika ukurasa wa tatu kuna habari inayosema Mbatia atoa msimamo UKAWA, ambapo mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA James Mbatia amesema umoja huo utampigia kampeni mgombea aliyesimamishwa na umoja huo katika ngazi ya ubunge na udiwani kwa mujibu wa makubaliano ya kuachiana majimbo na si vinginevyo. Hatua hiyo ya Mbatia inakuja kutokana na kuwapo kwa taarifa ya baadhi ya wagombea kujipachika katika majimbo ambayo umoja huo ulikubaliana kumsimamisha mgombea mmoja. Lakini kuna habari picha imeambatana na habari hii ikimwonyesha mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA James Mbatia ambaye pia ni mwenyekiti wa NCCR Mageuzi akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu masuala mbalimbali ya maendeleo ya umoja huo. Ni katika ukurasa wa 3 Wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na sasa moja kwa moja tulitazame gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kabisa nasema majimbo matano ya vuruga UKAWA, ni Ngara, Kakongo, Mbarali, Handeni na Bunda. Lakini kuna ramani hapa ikionyesha sehemu mbalimbali. Habari nyingine inasema marufuku kupeana mikoa Dar es Salaam, ni katika ukurasa wa tatu. Lakini habari nyingine tofauti inasema Anna Mghwira mgombea urais ACT Wazalendo, ni katika ukurasa wa pili, na kuna picha ndogo hapa ikimwonyesha Anna Mghwira, ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Kurasa za ndani, ukurasa wa pili ni habari ambayo imetoka katika ukurasa wa kwanza, lakini kuna habari kabisa ya tofauti ikisema ilani ya CCM yapokewa kumradhi kwa hisia tofauti. Lakini mgombea udiwani CCM ajeruhiwa kwa risasi, ambapo mgombea udiwani wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Sangambuye mkoani hapa yani mkoani humo James Katole amejeruhiwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Mgombea huyo alipigwa risasi juzi akiwa kijijini kwake Nyangoka, wilaya ya Busega mkoani Simiyu, ambapo alikwenda kuwatembelea wazazi wake. Ni katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu, JK asema serikali haitasita kufungia chombo cha habari, lakini marufuku kupeana mikoa Dar es Salaam imetoka katika ukurasa wa kwanza. Na hili ni gazeti la Mwananchi lilivyojinadi kwa siku ya leo. Gazeti la Majira, gazeti huru kwa kila siku, la kila siku la nalo katika ukurasa wa mbele nasema Kikwete azijibu hoja za UKAWA, ataka wanaosema nchi imeshinda wapuuzwe, asema wanaotumia uhuru wao vibaya hawataachwa, adai demokrasia ya kuandamana Ikulu haikubaliki. Ni katika ukurasa wa 4. Lakini kuna habari picha ikimwonyesha Rais Jakaya Kikwete akisalimiana na baadhi ya wafanyakazi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora baada ya kutembelea makao makuu ya tume hiyo, kuzungumza na viongozi, wafanyakazi na kuaga rasmi jana. Habari nyingine inasema Ambatia asema tunasonga mbele, asema UKAWA hautavunjika, ataka kampeni za kistaarabu. Nayo ni katika ukurasa wa 4. Lakini serikali itawazika waliokufa kwa kipindupindu, asema hivyo RC Dar es Salaam, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Said Meck Sadiki amesema watu wote ambao itabainika wamefariki dunia kwa ugonjwa wa kipindupindu mazishi yao yatafanyika na serikali.